The Superstar sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza wa simulizi yetu tamu kweli kweli. Burudani inaendelea. Tulikuwa tumeishia wakati ambapo tulikuwa tupo chuoni, wakati ambapo Christian kijana alikuwa ameshaingizwa mjini baada ya kupigwa basikeli yake. Unafikiri utampata tena wakati anaendesha kwa kasi barabara ya lami kaelekea hivi, yani huu mtaa wa nyuma hapo. Mimi nikadhani ya kwake, kumbe ya kwako bro. Ushangizo cha kike wewe. Kijana akamcheka na Chris kama ameondoka mbio mbio kujaribu kumfuatilia huyo jamaa ambaye alikuwa amebeba basikeli yake mtaa wa pili, akiacha stendi wote wanamjadili yeye baada ya kujua kuwa ameibiwa basikeli yake. Alizunguka dakika 10 nzima akitazama kulia na kushoto kama atafanikiwa kuweza kumuona mwizi huyo, lakini hakuna alichokiona. Jilikuwa na watu wengi, baiskeli nyingi, pikipiki, magari ndo usiseme, bajaji kila kona. Akabaki ameshika kichwa tu, akageuka kutaka kuvuka barabara upande wa pili, ndipo gari likawa limetokea na kufunga breki ubavuni mwake likamgonga. Kilichomkuta, tulia msikilizaji, ndo tunaendelea na sehemu ya 10 nitakujuza. Mtunzi ni Elia Goeje, director ndo msimuliaji na kusogezea simulizi tamu kweli kweli ya The Superstar. Kijana Christian alishukia gari likiwa lipo ubavuni mwake likimgonga kwa kumsukuma kidogo, akaangukia pembeni chini, na kwa bahati nzuri lilikuwa limewahi kufunga breki. Akaangukia pembeni akikaa na kufikia kitako. Dereva wa gari hilo kubwa akashuka ndani ya gari haraka haraka, akiwa ni mwanadada mkubwa kiasi, akiwa na miwani yake meusi usoni, akimsogelea karibu tu kwa watu nao akisogea taratibu kushuhudia tukio hilo kama kijana huyo ameumia au la. Kijana vipi, umeumia sana? Aliulizwa akiwa amekaa chini. Hapana, nipo sawa tu. Oh, pole sana. Umeumia mguu hapo naona. Hem, twende basi nikupeleke hospitali ukapate matibabu eh. Hapana, asante. Aliinuka na kujikunguta suruali yake ya kitambaa ambayo alikuwa ameivaa na t-shirt juu. Watu wakimnongoneza ili akubali apate hela, lakini alikataa kata kata kupeleka hospitali. Mwanamume huyo akafungua pochi yake na kutoa noti nyekundu 5 shilingi 50,000. Basi chukua hii kusaidia ukiwa na tatizo eh. Asante sana dada. Umenigonga kwa bahati mbaya na wala hata hukukusudia. Kwa nini sasa nichukue pesa yako? Lakini umechunika mguu, kwa nini usiende kujitafutia tu dawa hata ya kujichua tu? Hamna dada, mimi nipo sawa tu. Nikitwaga pesa yangu waga irudi. Mwanadada huyo wala hata kukubali kumsikiliza, akamshika mkono wake na kumshikisha pesa hiyo kilazima, kisha akarudi kwenye gari na kuondoka haraka sana. Christian akabaki amezishika zile pesa mkononi, kila mtu akiwa anamshangaa alivyokuwa anataka kupishana na bahati ya pesa mpaka kashikishwa kilazima. Aligeuka tena ili kuondoka, mawazo yote yakiwa kwenye basikeli yake tulikuwa ameibiwa. Alipotembea hatua kadhaa mbele, alikutana na bango kubwa barabarani likiwa limeandikwa kwa herufi kubwa pamoja na picha. The Superstar Talent Search, kipaji chako mkwanja wako. Huku likiwa picha kubwa limesindikiza tangazo hilo. Christian akatabasamu na kutazama upande wa pili wa tangazo hilo. Akakutana na jengo kubwa la ghorofa, huku vijana wengi wakiwa wako ndani wamejipanga foleni. Akaona matangazo madogo madogo kama lile kubwa la barabarani yakiwa yameandikwa kwenye jengo hilo, kumaanisha kwamba ndipo linapofanyika tukio hilo. Ikabidi avuke barabara haraka na kwenda kutazama ajue kinachoendelea, na ndipo alipokuta vijana wengi wakiwa hapo kwenye foleni. Alimuuliza mmoja kinachoendelea, lakini hakujibiwa, na ndipo alipouliza wengine wakamjibu kwamba kuna zoezi la usahili linaendelea na leo ndio siku ya mwisho. Kiuoga uoga huko kama na wasiwasi mwingi, akakaa kwenye foleni kuingia kwenye shindano, huku akiwa na gitaa lake la mbao, kila mmoja akimshangaa, maana wengine walikuwa na magitaa ya kisasa huku yeye akiwa na gitaa lake la mbao. Wengine wakicheka kwa ushamba wake akiwa ameshasahau habari za baskeli yake kwa muda. Foleni ilitembea kidogo kidogo tangu muda huo asubuhi mpaka jioni ikaingia, akiwa hajala wala hajanywa chochote kile, akishuhudia wengine wakila nje vyakula vizuri vizuri, lakini yeye akiwa hana hata mia mfukoni ya kunywa maji. Akaingia mpaka kwenye chumba cha usaili na kukutana na majaji wanne wakiwa wamekaa kwenye viti vyao vya hukumu, wawili wakiwa ni wanawake na wawili wanaume. Akawaamkia wote. Majina yako? Christian Madali. Alijibu kwa uoga uoga tu alipokuwa ameulizwa na jaji mmoja wa kiume, hakuwa mwingine ila ni DJT, mzee wa kupenda watoto wazuri, akiwadanganya kuwapitisha mpaka hatua ya 5 bora kwa rushwa ya ngono. Unatokea wapi? Aliulizwa tena. Sio wadau huyu, anaonekana ametoka kabisa kijijini huyu. Umeona jinsi alivyo, eh? Jaji mmoja wa kike aliongea akimnongoneza mwenzake. Oya bro, Hebu imba chapchapu aisee ukaungana na wenzako, maana kuna watu ambao wamekuja hapa kutupotezea muda tu. Baada ya kulima vijijini kwenu huko. DJT aliongea maneno ya kukatisha tamaa kabisa, wote wakimsubiri Christian aanze kuimba. Wakihitajika vijana 50 tu wa kwenda kambini siku hiyo. Aliguna na kumeza mate kisha kaanza kupiga gitaa lake hilo la mbao ambalo lilikuwa halisikiki vizuri kwa jinsi ambavyo lilikuwa limetengenezwa. Halina sauti kali ya kufika mbali. Akianza kuimba wimbo wake aliokuwa ameutunga na kuandika mwenyewe, Nimekuokota jiwe, oh jiwe, jiwe la thamani. Alianza kutiririka taratibu huku majaji wote wakiwa wametulia tuli wanamsikiliza kwa umakini mkubwa sana. Wakimya wakiwa wametawala kwa muda, DJT akiwa anatafuna kizibo cha kalamu yake huku wengine wakiandika andika kwenye karatasi zao. Dakika moja ya kuimba ambayo ndio iliyokuwa inatumika ilipita na sasa ikawa inakaribia dakika ya pili. Subiri, ushakula dakika zetu kabisa. Jaji mmoja wa kike ambaye mwanamuziki mkongwe wa muziki hapa nchini alimsimamisha. Naam, Chris akaitika akiwa ameweka mikono yake nyuma na gitaa lake likiwa linaning'inia. Huo wimbo kaimba nani? Mimi mwenyewe. Namaanisha ni wa msanii gani, mbona hatufahamu? Naomba nibadili basi tafadhali, samanini. Christian alijishtukia akiomba nafasi nyingine baada ya kuuliza swali hilo, akizani kwamba atakuwa ameangukia pua kwa sababu ya uchaguzi wa wimbo aliokuwa ameufanya. Sisema badilisha wimbo. Elewa kwanza swali. Nimesema huo wimbo mtunzi ni msanii gani? Ni mimi mwenyewe dada, alijibu. Jaji huyo hakuongea kitu, akainamisha kichwa chake chini na kuandika andika kwanza. Christian akisubiri jibu wakati majaji hao wanne wakiwa wananong'onezana jambo. Mbona bado umeganda hapo? Nenda, umepita, aliambiwa na kutoa macho. Nimepita? Subiri hatua ijayo ya makundi, aliambiwa. Kijana huyo akapiga magoti na gitaa lake la mbao akabananisha mikono yake na kusali akiwa haamini kama ametoboa katika hatua ya kwanza kabisa. Yes, Christian. Teofrida, Lailati na wenzao wengine walilukaluka kwa furaha walipokuwa wameona Christian akiwa amepita kwenye hatua ya kwanza. Walikuwa wanafuatilia tukio hilo kupitia kwenye simu ya Lailati. Wakarukaruka kwa furaha ndani ya chumba chao cha hosteli. Chris, Chris, Chris. Frida na Lailatu walishikana mikono akiimba huku akizungukazunguka kushangilia, na ndipo ghafla Lailatu akasimama na kujishika tumboni chini ya kitovu. Lailatu, vipi tena? Nahisi maumivu makali sana chini ya kitovu Frida. Kuna shida gani au ni kichomi? Hebu kaa hapa, umerukaruka sana. Alimshika na kumkalisha kitandani kwa utaratibu. Hamna, akijanza leo, ila maumivu ya leo ninayosikia sio ya kawaida kabisa. Ash. Alizidi kulalamika huku akiwa analala kitandani. Wasichana wenzake wote wakaingiwa na wasiwasi. Laila, tuvumilia tu, tunakutafutia dawa sasa hivi. Sasa hivi unapata dawa, usijali. Naumia sana Frida, nahisi kufa kufa. No Laila, vumilia hivyo hivyo, jikaze, ngoja tukupeleke hospitali. Frida aliongea kwa kusaidiana na wenzake, wakaita bajaji na kumpakiza wakimpeleka hospitali haraka haraka akapatiwe matibabu, huku akiwasiliana na wazazi wake ambao walikuwa wanaishi hapa jijini Dar es Salaam. Alipofikishwa hospitali akalazwa wodini. Familia yake ikawa imekuja hospitalini hapo wote pamoja na wanafunzi wakisubiri majibu ya daktari ambaye baada ya lisaa lizima alitoka, wakasimama kumsikiliza. Dokta, binti yetu ana shida gani? Baba wa Lailatu ambaye alikuwa anatokea kwenye familia ya kipato cha kawaida aliongea. Binti yenu ana shida kubwa kwenye kizazi. Alipata uvimbe ambao umempelekea apate kansa. Aliwajibu wote wakashtuka na kutazamana. Subhanallah, jamani, Lailatu binti yangu na makansa haya. Mama yake ambaye alionekanika ni mtu wa dini na mumewe akiwa amevaa hijabu yake na mumewe kofia barakashia kichwani, wakabaki wakiwa wametoa macho tu baada ya kusikia taarifa hizo ambazo ziliwashtua mpaka kina Frida. Na binti yenu anatakiwa aende nchini India kwa ajili ya matibabu yake. Hapa hayatawezekana, zitahitaji sio chini kiasi ya milioni 50 gharama za matibabu na malazi wakati akiwa yuko India. Daktari aliongea kauli ambayo iliwashtua wote, wakabaki wakiwa wanatazamana tu wakiwa hawaamini walichokuwa wanakisikia. Wote walibaki wametoa macho baada ya kusikia gharama hizo kubwa za matibabu ya mwanadada Lailatu ambaye alikutwa akiwa na kansa ya kizazi. Alihitajika kufanyiwa matibabu makubwa yatakayomhusisha upasuaji, yani surgery or operation, pamoja na uchomwaji wa mionzi na mengineyo ambayo kwa wakati huo huduma hizo hapa nchini zilikuwa hazipatikani kiurahisi hapa nchini.
Jamani jamani, haya mamilioni ya mapesa sisi tunapata wapi sasa? Mume mwenyewe kibarua tu. Mimi nauza vitafunwa, maandazi dokta, hakuna pesa zote hizo. Kwani hakuna huduma hapa hapa tu mpaka huko India? Mara tatu aliongea. Ndio dokta, tungeandikiwa tu huduma tu ya hapa hapa. Yaani huko India daktari pagumu sana. Tunaishia kupaona kwenye TV tu. Binti yetu tunamsomesha aje atusaidie baadaye. Sasa inakuwaje? Maana yeye mwenyewe hapo alikuwa anajilipia tu mahitaji yake kwa mkopo tu, na sijui wanaita sijui mabumu hayo, sijui hata. Baba Lailatu naye aliongea. I say, tu kutegemea huduma hapa nchini ni ngumu sana kwa sababu foleni ni kubwa sana. Hapa atapata matibabu ya awali tu kwa muda, lakini hataweza kabisa kupata matibabu yale ya hakika kabisa. Tena sana mzunguko kwa watu kujaribu kuweza kuomba msaada au kwenye asasi za kiserikali na sio za kiserikali, mnaweza kabisa mkapata msaada huko wa ufadhili. Sababu na majukumu mengine, mnaweza tu kwenda kumtazama mgonjwa amepumzika, lakini anahitaji utulivu, hahitaji kelele kelele. Asanteni sana. Daktari aliongea na kuwapita akiendelea na safari yake. Wazazi wa Lailati akina Frida wakaingia ndani ya wodi aliyokuwa amelazwa mwanadada huyo na kumkuta akiwa amewekewa drip za damu na maji, akiwa yupo macho. Akatabasamu alipoona wazazi wake na marafiki zake hao. Lailatu, jamani, sijui hata itakuwaje. Mama yake alimshika mkono. Usijali mama, atapona tu huyu rafiki yetu. Tutafanya juu chini hizo pesa zipatikane. Frida akaongea na kumfanya Lailatu tabasamu. Frida, msijipe tabu. Pesa ni nyingi sana hiyo. Kama wakupona nitapona tu, na kama wakufa nitakufa tu. Na usiseme hivyo Lailatu. Usikate tamaa mapema. Milioni 50 kitu gani? Frida alimwambia. Yap, tupo wengi. Tutachangisha tu. Sara naye aliongea kumtia moyo mwenzao huyo. Asanteni sana. Ninyi ni marafiki zangu wazuri sana kwangu. Aliwaambia wakatabasamu na kumshika mkono wakiwa wanamrudishia tabasamu. Huku kichwa cha Frida kikizunguka na kuwaza jinsi ya kuweza kufanikisha zoezi hilo la kuchangisha pesa zaidi ya milioni 50 kwa ajili ya matibabu ya msichana mwenzao huyo, wakati huo mgumu ambao hata mkopo yani boom ulikuwa bado haujatoka. Kijana Christian alikuwa anarejea mbio mbio kwa furaha baada ya kupita hatua ya kwanza kwenye shindano hilo, akienda kwenye hosteli za kina dada chuoni hapo ili kuweza kuwatafuta Lailatu na Frida ape taarifa njema kuhusu kushinda kwake kwenye hatua ya kwanza ya shindano, lakini akisubiri siku ya kesho ili aende tena akachuana na kuingia kwenye hatua ya 50 bora watakaoingia kwenye kambi maalum ya shindano hilo. Alifika getini kwenye nyumba ya hosteli hiyo na kumkuta mwanadada mmojawapo wa wasichana wanachuo wanaoishi hostelini hapo. Habari, safi, shida yako? Frida na Lailatu nimewakuta, naomba uniitie kama wapo samahani. Alimwambia mwanadada huyo ambaye alimtazama kwanza kwa kumpandisha kutoka chini mpaka juu kisha akamshusha kutoka juu mpaka chini. Hainihusu kujua kama wapo au hawapo. Alijibiwa jibu lilo asilotegemea kabisa, akabaki anajikuna kichwa. Christian, mara sauti ya kike akamuita nyuma. Ilipomuita hakugeuka haraka haraka, kwanza akatuliza kusikiliza mapigo yake ya moyo yalivyokuwa ameanza kupiga kwa kasi na spidi kubwa tofauti na ile ya awali, baada ya mawimbi ya sauti ya kike kupenya kwenye ngoma za masikio yake na kuingia kwenye mishipa ya fahamu mpaka kwenye mishipa ya damu na kuongeza kasi ya damu kutembea kwenye mishipa, jambo ambalo liupa moyo kazi ya ziada ya kuweza kudhibiti mwendo huo mkubwa wa damu. Moyo ukajikuta ukiwa unatumia nguvu nyingi sana. Ndipo aligeuka taratibu kumtazama mwanadada huyo, lakini sio kwa uhuru kama alivyokuwa anatazama wasichana wengine kama Lailatu pamoja na wengineo. Naam, aliongea na ndipo aliposhangaa mwanadada huyo akija na kumkumbatia, jambo ambalo lilimshangaza sana na kumshtua, maana hakulitarajia kwa wakati huo, na ndio likaharibu kabisa. Alipokumbatiwa mapigo ya moyo wake akazidi maradufu, akahisi mwili wote unasisimka mpaka vinyweleo mwilini na nywele za kichwani vikamsisimuka. Chris, Frida aliongea kiunyonge sana. Asante kwa kunipongeza, kijana alijibu huku mikono yake wakati akiwa amekumbatiwa na Frida akitaka kumshika mgongoni, lakini alikuwa anaogopa ogopa akijua kama amekumbatiwa kwa ajili ya kupongezwa kupita kwenye hatua ya kwanza kwenye shindano la The Superstar. Lailat, kafanyaje? Anaumwa? Anaumwa. Yuko wapi nikamwone? Yuko hospitali. Oh, poleni sana jamani. Natamani kwenda kumuona. Ana kansa, pesa nyingi zinatakiwa katibiwe nje ya nchi, zaidi ya milioni 50. Nawaza kwamba tutafanyaje na wazazi wake hawana uwezo na ni rafiki yetu na mwanafunzi mwenzetu. Hatuna namna, hatuwezi kabisa kumwacha ahangaikiwe tu na wazazi wake. Ni kweli. Mimi nina hii hapa. Christian akajipekua mfukoni akatoa noti 5 nyekundu.
Shilingi 50,000 aliyokuwa amepewa na yule mwanamke ambaye alikuwa amemgonga na kumsukuma kwa gari yake. Chris, umetoa wapi zote hizi? Farida alimshangaa sana. Nimezipata tu huko njiani. Wewe utakula nini sasa? Ya kula unayo? Embu shika hata hii shilingi 20,000 ikusaidie saidie tu siku mbili tatu. Mchango wako uwe ni shilingi 30,000. Hapana, sitokosa, nitapata tu ya kula. Asante sana Chris. Sijategemea kama na wewe unaweza kuanzisha mchango huu. Usijali, leo ni rafiki yangu pia. Pia hongera sana kwa kupita kwenye hatua ya kwanza, tunakuombea sana. Frida alimwambia Christian ambaye alitabasamu. Asante. Haya, mimi naenda nyumbani, kesho nitakuja, natamani kumuona sana Ilatu. Sawa. Wahi mapema hapa eh. Haina shida. Aliongea na kuanza kuondoka taratibu kwenda asipopajua, huku Frida akimkazia tu macho kijana huyo. Kuna kitu ambacho kinanishisha kabisa ndani. Kinanitaka tu nifuatilie nipajue kwenu unaposema kwamba unapaishi. Madawe aliongea kimoyomoyo wakati akiwa anamtizama Christian alipokuwa akiishia kwenye upeo wa macho yake. Kijijini Kanjalale. Hivyo Mikata bado amelala tu mpaka sasa hivi huko chumbani kwake usiku wote huu? Tangu mchana analala tu, analala tu. Mama Mikata aliuliza huku mumewe akiwa amekaa pembeni, giza likiwa limeshaingia tayari. Yaani unaponisemesha kuhusu habari za Mikata natamani kabisa nikurarue. Sipendi kabisa kusikia hizo habari. Nasubiri kesho kukuche nikamkabidhi kwa huyo mwenyekiti huko akakae na huyo shaba aliyempa mimba. Lakini ndio binti yako mume wangu. Mtoto akinyea mkono wa mzazi haukatwi. Hiyo nimesema tu. Mumewe alimjibu mwanamama huyo akiwa anaingia ndani mpaka chumbani kwa binti. Aligonga mlango mara kadhaa huku akiita, lakini hakuna aliyemjibu. Akafungua taratibu na kuingia, akashtuka kukuta chumbani humo hakuna mtu. Akaona kijikaratasi kimewekwa kitandani, akasogea taratibu na kuichukua, akaifungua na kuisoma kikiwa kimeandikwa: Samahani baba na mama, nimeamua kuchukua uamuzi wa kutoroka kwenda mjini kwa sababu ya aibu ambayo nimewasababishia hapa kijijini. Baba Mikata! Mama huyo alipiga mayowe baada ya kusoma ujumbe huo. Baba Mikata! Mama Mikata alipiga mayowe, mume akawa amekuja mbio mbio. Kulikoni? Alimuuliza. Soma hapo. Soma alichokiandika binti yako. Mke alimwambia akimuonesha karatasi hiyo ambayo baba Mikata aliichukua haraka haraka mikononi mwa mkewe na kuanza kuisoma huku akiwa anatikisa kichwa chake kusikitika. Ametoka saa ngapi? Sijui baba Mikata. Wote tulikuwa tuko nje, labda huyo tu dada wa kazi atakuwa anajua ametoka saa ngapi. Mkewe alimjibu. Akatoka haraka haraka na kukutana na dada wa kazi, yani house girl wao Tuma. Alimanusula agongane na mzee huyo. Mikata, ametoka saa ngapi humu ndani? Umemwona au alikuaga? Aliulizwa. Sijamuona muda mrefu tangu aondoke, lisali zima limeshapita. Haiwezekani. Huko mjini anaenda kukaa kwa nani? Aliongea mzee huyo ambaye alirudi chumbani kwao kuchukua funguo ya pikipiki yake ili akapande aondoke kumfuatilia binti yake huyo, lakini hata kuiona. Unatafuta nini mume wangu? Funguo ya pikipiki yangu naiwekaga hapa, iko wapi? Sijui, mke alimjibu. Mambo ya ajabu sana. Hujui na wakati tupo wawili tu tunaoishi humu ndani, humu chumbani? Sijui mume wangu, kwani sina kaga tu hapa mezani? Ndio sasa imeenda wapi? Kwani huamini mume wangu? Labda jana ukuichomoa kwenye pikipiki uliposhuka kwa sababu ya kuvuruga na mambo ya binti yako. Mke alimuuliza mzee huyo ambaye alitoka taratibu na kwenda kuitazama pikipiki yake nje aone huenda ni kweli kabisa anayosema mkewe, ambaye alikuwa anamfuata nyuma naye akajionea kinachoendelea. Alizunguka mpaka nyuma ya nyumba kwenye chumba kama kibanda anachohifadhi pikipiki yake hiyo, kabla ya kuingia ndani na kukuta kweupe hakuna pikipiki, akabaki ametoa macho. Mama Nali, unaona ninachokiona mimi au? Naona baba Mikata, pikipiki umeiweka wapi kwani? Niliweka hapa hapa. Iko wapi sasa? Nani ambaye kaitoa? Sijui jamani, labda tu ulikuwa umeingiza ndani umesahau. Sijaingiza ndani mimi, ilikuwa hapa hapa, imeenda wapi? Juma. Juma! Aliitwa yule kijana mkata majani ya ng'ombe mwenye majukumu ya nje akaja mbio mbio. Naam mzee, pikipiki yangu iko wapi? Si ndio mimi kata ipeleke kwa fundi. Nilitaka kumsaidia kuipeleka kata kabisa, akaikokota yeye mwenyewe mzee samahani. Mimi nimwambia Mikata ipeleke pikipiki kwa fundi. Ndiyo, aliniambia kaichukua hapa akaondoka. Kijana huyo alimwambia mzee Gunda ambaye alimgeukia mkewe na kumtazama wote wakiwa wametoa macho. Mama Mikata, unasikia maneno hayo? Au Mikata ameenda kuuza pikipiki jamani, sasa nauli huko Dar es Salaam anapokwenda ameipatia wapi? Mkewe alijiuliza. Ameuza pikipiki yangu?
Mzee Gunda aliongea kwa kigugumizi na ghafla akajishika kifuani na kukunja sura kumaanisha kwamba alikuwa anasikia maumivu. Bamikata, kulikoni tena? Mkewe alimwahi na kumshika mkono kabla hajaanguka chini, huku kijana wao mkata majani ya ng'ombe naye akija kusaidia na mwanamume huyo kuweza kumkalisha kitako mzee huyo ambaye alishafumba macho yake tayari. Upande mwingine hapo hapo kijijini, kijana Shaba alikuwa nyumbani kwao akiwa chumbani kwake anajiandaa kuondoka akiwa ameshika upanga na kuuchomeka kiunoni tayari kwenda kwenye majukumu yake na kundi lake kusubiri magari yaliyokuwa yanakwenda hifadhini na kuyateka ili wachukue mali na pesa. Wakati akigeuka akashangaa kumwona mamake akiwa amesimama mlangoni akimtazama kwa mshangao. Mama vipi? Mbona unanichungulia mlangoni? Siku zote waga najiuliza hivi Shaba mwanangu anaendaga kufanya kibarua gani huko sasa? Hayo mapanga ndio ya nini tena baba? Ah mama, naenda kazini kukatakata tu kuni, Wewe ndo wasiwasi tu. Ya kweli hayo? Ya kweli kabisa. Alijibu, na wakati huo huo kukasikika hodi mlangoni mwa nyumba hiyo ukigongwa kwa nguvu na kwa fujo kweli kweli. Nani tena huyo ambaye anagonga kwa fujo namna hiyo? Mama yake aliuliza na kugeuka kutaka kwenda kufungua mlango huo, lakini Shaba akamshika kumzuia. Subiri mama, usifungue kwanza, alimwambia na kusogea dirishani kuchungulia kwanza watu hao wanaogonga mlango ni akina nani. Akutana na askari watatu wenye silaha ni bunduki na mmojawapo wa marafiki zake anaofanya nao kazi kuteka magari akiwa amewekwa chini ya ulinzi. Oho, hii ni hatari sasa. Alitoa macho. Hodi humu mwenyewe, fungueni mlango haraka kabla hatujafungua sisi wenyewe kwa nguvu, askari aliamrisha. Mama, usifungue mlango, mimi natokea nyuma huko. Kwani umefanya nini mwanangu? Mama, baadaye usiwaambie kama nilikuwepo, aliongea kijana huyo na kutokea mlango wa nyuma wa nyumbani kwao, na askari hao nao wakiwa hawana bali kuwa kuna mlango wa nyuma kwa nyumba hiyo. Mamake Shaba ikabidi afungue mlango baada ya kusikia watu hao wakiwa wanatishia kuingia ndani kinguvu. Akashtuka zaidi alipokutana na askari watatu waliobeba silaha, yani bunduki mikononi mwao. Kila mmoja na wakiwa wamekuja na pikipiki mbili walizokuwa wameziacha mita kadhaa kutoka nyumba hiyo, huku wakiwa na kijana aliyekuwa ametiwa pingu mikononi. Karibuni, alikaribisha kigumizi. Kijana wako Shaba yuko wapi? Tunamhitaji sasa hivi. Amefanya tena afande jamani. Ni jambazi. Jambazi mwenzake huyu hapa tumeshamkamata, amemtaja. Mwanangu sio jambazi afande. Mwanangu ni kijana mzuri. Hatuna muda kujadiliana. Afande, hebu ingieni mkamateni kama yupo. Mmoja alikuwa kiongozi kuamrisha wenzake wakampita mama huyo na kuingia ndani kuanza kumsaka Shaba. Afande jamani, mwanangu sio jambazi, huyu labda mmekosea nyumba labda. Afande, inaonekana kwamba ametokea mlango wa nyuma hapa ametoroka. Upo wazi huko. Aliambiwa na askari wenzake waliokuwa wamezama ndani, wakati akiwa amebaki na yule mwenzake Shaba ambaye alikuwa wameshamtia nguvuni tayari. Mkimbizeni, akishika kama mnamkamata kama akiwa mbishi twanga risasi. Sawa afande. Walimjibu nao wakatokea mlango wa nyuma na kuanza kumkimbiza Shaba ambaye walimuona kwa mbali akiishia. Uwe, msiniulie mwanangu, msimtwange risasi. Mama huyo aliongea kwa wasiwasi naye akitoka nyuma nyuma kuwafuata askari hao waliokuwa wakimkimbiza kijana wake ambaye alikuwa ameingia vichakani. Shaba alikuwa anakimbia mbio mbio hatazami nyuma, wakati askari nao walikuwa wanamfukuza kwa miguu nyuma yake. Simama, hili ni onyo, tutakutwanga risasi. Alipewa amri lakini hakukubali kusimama, na ndipo askari mmoja alipomlenga na bunduki mguuni ili amtwange kumsimamisha. Shaba alipogeuka nyuma akaona amelengwa na bunduki, ili kujihami asitandikwe risasi akachuchumaa kutaka kuikwepa, na kumbe risasi hiyo ilikuwa imeachiwa tayari kumlenga mguu, lakini ilipomkuta amechuchumaa usawa miguu ikapita mgongoni na kutokea mbele ya tumbo. Akatoa macho na kuanguka chini mzima mzima. Mwanangu jamani! Mama yake alishika mikono kichwani aliposhuhudia mtoto wake huyo wa kwanza akitandikwa risasi mbele yake, na wakati huo baba yake na Shaba, mwenyekiti wa kijiji, alikuwa ndio anaingia nyumbani kwake na pikipiki yake. Akasikia mlio wa risasi kwenye vichaka huko karibu na nyumbani kwake, akashuka haraka haraka kwenye pikipiki na kulala chini kwa uoga, ikiwa ni usiku lakini kukiwa na mwanga wa mbaramwezi wa kutosha. Mwenyekiti wa kijiji akalala chini na kisha akainuka haraka haraka kukimbilia ndani alipokuwa amesikia mlio wa risasi, akiogopa, akijua kwamba amevamiwa na wezi wa pikipiki ili aibe pikipiki yake hiyo. Akainuka mwenyewe na kukimbilia ndani akiacha pikipiki yake nje na kuchungulia dirishani akiwa hajui kama mtoto wake wa kwanza Shaba alikuwa ametwangwa risasi.
Mpaka alipoona askari kwa mbali na tochi zao na mkewe akipiga mayowe, ndipo naye alipotoka ndani mbio mbio na kukimbilia nje. Kuna nini jamani? Akauliza akimkuta mkewe amepiga mayowe tu kwa kilio. Kijana wako ni jambazi, alikuwa anajaribu kutoroka ndio maana tukamdhibiti. Askari alimjibu huku Shaba akiwa amelala chini, damu zikiwa zinamchuruzika tumboni akiwa ameshakata moto. Mwanangu! Mwenyekiti wa kijiji naye alipiga mayowe baada ya kumuona kijana wao huyo akiwa ameshakata moto, wakiwa wamepanga kwenda kuiba mali kwenye ofisi za hifadhi usiku huo, lakini kwa bahati mbaya mpango wao ulivuja kabla hawajafanikisha hilo. Mmoja wao ambaye walikuwa wanamtuma kwenda kupeleleza mazingira kwanza kabla hawajavamia ofisi za hifadhi alijikuta kidakwa na kupewa kibano ataje wenzake wote wanaoshirikiana nao. Mtu wa kwanza kumtaja akiwa ni Shaba, mtoto wa mwenyekiti wa kijiji ambaye ni wa karibu. Usiku huo Mikata alikuwa na mfuko wake wenye hela takriban shilingi 300,000 baada ya kuuza pikipiki ya babake kijiji cha pili maeneo ya mjini mjini, ili apate nauli ya kwenda mjini huko kwa kutoroka. Alikuwa yuko kwenye pikipiki akienda stendi barabarani akatafuta usafiri wa kuelekea mjini asubuhi atakapokuwa ameamka. Dada, unaelekea wapi kwani? Naelekea stendi ya magari kutafuta nyumba kulala wageni. Oh, una hela kumbe? Ah, sawa sawa. Ndio hizo kwenye mfuko nini? Hazikuhusu. We kazi yako kuendesha bodaboda. Mambo ya pesa zangu mimi yanakuhusu nini? Mikata alimjibu dereva huyo. Ah, unaenda wapi? Da, oh kumbe sawa mrembo. Dereva bodaboda akatikisa kichwa na kutoa simu yake wakati akiendelea kuendesha bodaboda kwa mkono mmoja, akaandika message. Oya, mpo hapo? Napita na demu huyo hapa, anaonekana kabisa ana pesa kwenye mfuko wa nailoni. Anaenda Dar es Salaam, anataka akalale gesi. Hebu fanyeni mpango tusimamisha boda hapo. Haina neno, tunakusubiri kiongozi. Hayo ndo madili ya kupeana. Vipi mtoto mwenyewe ni mkali au lonya lonya tu tumfinyie tu kwa ndani kabisa? Ah, mimi nawapa madili ya pesa mnaweza kugonga tu. Basi bosi usimaindi, tupo mitaa ya hapa hapa tunakungoja. Message ilimjibu dereva huyo ambaye baada ya kumaliza kuwasiliana na message yani kwa kuchati, akarudisha simu yake mfukoni huku akiwa anamtizama mwanadada Mikata kupitia kwenye kioo cha pembeni, pikipiki ikiwa ipo kwenye mwendo. Walitembea kama kilomita 1 hivi ndipo jamaa huyo akapunguza mwendo wakiwa wako porini porini hivi na kusimamisha pikipiki taratibu. Mbona nasimama? Mikata aliingiwa na wasiwasi. Anataka kukojoa mara moja, nisubiri hapo, alimwambia. Akashuka na kwenda pembeni kujisaidia haja ndogo huku Mikata akiwa ameshikilia mfuko wake wa nailoni wenye pesa. Ameukumbatia kifuani akiwa anamsubiri dereva huyo amalize kujisaidia huku akiwa amejawa na wasiwasi kwa sababu ni porini sana, na ndipo alipohisi hatua za watu akiwa anakuja nyuma yake, na kwenye kioo cha pembeni ya pikipiki akamwona mmoja akigeuka na kupiga makelele kumuita dereva, lakini alikuwa amechelewa. Alipigwa kabali ya shingo akashushwa kutoka kwenye pikipiki akaanguka chini akijaribu kufurukuta. Akina nyie, tafadhali niachieni, msiniue dereva! Alipiga mayowe, dereva akafunga zipu ya suruali yake haraka haraka na kutokomea vichakani. Achia hela hizo wewe, utakuwa sawa, chukueni, msiniue tafadhali, aliwaambia wanaume hao wawili wakiachia mfuko huo wenye pesa zaidi ya 300,000 na za Kitanzania. Wakamsukuma na kuchukua pikipiki wakapanda na kugeuka nayo wakiondoka na kumwacha chini akiwa analia. Na wakati dereva pikipiki kama amekuja mbio mbio kutokea vichakani na kumkuta abiria wake huyo akiwa amelala chini analia. Wale ni akina nani kwani dada unawafahamu? Siwajui, wamechukua pesa zangu, ndio nauli ya kwenda Dar es Salaam. Nimeuza pikipiki mimi ya baba wao wamechukua. Alilia kwa sauti. Da, na pikipiki yangu wameichukua. Da, siwe dada, sio umenichezea mchezo wewe. Lazima tu watu utakuwa unajuana nao tu na umewasiliana nao tu ili waje kulipia pikipiki yangu mimi. Mimi nadili na wewe hadi nanyoka na wewe. Jamaa huyo alimkunja Mikata nguo yake. Wewe kaka vipi? Mimi nimeibiwa pesa zangu alafu na wewe unaanza kusema eti habari zako hapa. Mikata alimwambia dereva huyo ambaye alimwachia nguo yake na kutoka mbio kukimbilia upande waliko wameelekea wale wengine wawili. Rudisha bodaboda yangu tafadhali. Aliondoka kwa anapiga kelele na ndio hakurudi tena. Mikata kabaki mwenyewe tu kwenye njia hiyo ya polini akiwa yuko peke yake usiku. Wadudu wakiwa wanalia juu ya miti kukiwa kuna tisha sana. Akaacha kulia na kuanza kutembea kwa uoga na wasiwasi akishindwa kujua kwamba ni upande gani wa kuelekea. Ikabidi aendelee mbele walipokuwa akiendelea na bodaboda huku akiwa anatetemeka na kukimbia vivuli hasa chake mwenyewe kwa sababu ya uoga tu. Jijini Dar es Salaam.
Kuna kucha mapema asubuhi ndani ya jiji lenye purukushani nyingi za watu, magari, pikipiki, bodaboda, bajaji, baisikeli, mikokoteni, watembea kwa miguu, paka, mbwa na wanyama wengine wa kufugwa. Acha! Christian anapiga chafya na kufumbua macho yake taratibu, anaamka akiwa amelala kwenye maboksi kwenye sehemu ambayo wanaokaa vijana wasio na makazi, yani chokola mjini. Sio mbali kabisa na zilipo hosteli wanazoishi wakina Frida. Anakusanya maboksi yake aliyokuwa ametandika chini mapema asubuhi, vijana wengine wakiwa bado wameuchapa usingizi. Anayatunza pembeni na kujinyosha akihisi maumivu ya mgongo na kunawa uso kwenye maji ya mfuko, yani kandolo aliyokuwa ameyatunza jana usiku, kisha akajiweka sawa na kutoka kwenye hosteli za kina Frida ili apate nafasi ya kwenda kumtembelea Lailatu hospitalini alipolazwa, maana alikuwa hapafahamu yeye ni mgeni ndani ya jiji. Akatembea mwendo wa robo saa mpaka kafika nje ya hosteli hizo na kupishana na watu wengi wakiwa kwenye haraka wakiwahi maofisini na kumkuta Frida akitoka na marafiki zake getini wakielekea chuoni. Akamwona. Chris, mambo vipi? Safi Frida, vipi? Ndio naenda hospitalini kumuona Lailatu. Nataka tuongozane. No, usiende leo mpaka kesho kwa sababu wamesharuhusiwa, ameenda kwao kuuguzwa na ni mbali sana. Ndani ndani kabisa huko mpaka kesho kwa kuwa hatuingii chuoni. Oh, kabla sijasahau, na zawadi yako hapa. Jana nilikuwa nimeinunua nikasahau kukupatia. Aliongea akimvuta pembeni marafiki zake wasijue kinachoendelea. Akafungua begi lake na kutoa t-shirt nyeusi na suruali ya jeans, vyote vya mtumba lakini vyenye hali nzuri, akampa Chris mikononi. Alibaki ametoa macho. Vya nini hivi? Vya kwako, uvae leo. Sinaenda kule kule tena. Lakini ushaanza. Asante sana Frida. Asante sana. Da. Imetosha. Ulipolala huko ndugu yako ajambo? Ajambo kabisa na kusali. Kabla Chris hajamalizia sentensi yake, alikuja jamaa mmoja chokola mbio mbio ambaye alikuwa anapita tu akamwona. Ni mmojawapo wa wanaolala nje kwenye frame za maduka. Oya, pale ulipolala usiku usirudi tena kwenye maboksi yako. Muhindi kaibiwa sijui nini, kaja na polisi asubuhi asubuhi, afadhali hata nimekuona nikwambie wewe. Jamaa huyo alimwambia na kuondoka mbio mbio akivuka barabara. Christian aligeuka na kumtazama Frida kwa aibu baada ya kuumbuliwa akiwa amemdanganya analala kwa ndugu yake. Chris, unalala nje kwenye frame, kwenye mabox au ni mimi ndo nimejisikia vizuri? Frida akamuuliza kwa msisitizo. Kijana huyo alikosa hata nini cha kumjibu binti huyo. Na kuuliza Chris, unalala nje kwenye frame kwenye maboksi, kwani si ulisema kwamba una ndugu yako huko? Christian aliulizwa tena akikosa cha kujibu, akabaki akiwa anajikuna kichwa tu kama kawaida yake. Kwani ni kwamba sina ndugu, nilikudanganya tu ili nipate nafasi ya kuja huku, lakini usijali wala nini. Mimi nalala tu, nalala kwa amani kabisa ujue. Niwe na amani kivipi na wakati unalala nje kwenye mabox? Hujurumi Chris? Kwa nini hujasema angalau hata tukakuombea tu pa kukaa kwa muda? Frida alikuwa ni mkali, akajikuta akiwa anaongea kwa sauti na kumbe marafiki zake wakiwa wako pembeni washasogea sogea kuja kusikiliza umbea kama kawaida wa dada, wakiongozwa na Sara. Christian hakuwahi kuziona hasira za mwanadada huyo kama za siku hiyo. Asante sana Frida. Alimnyoshia mkono kumrudishia nguo zake alizomnunulia. Za nini sasa hizi? Nakupa tu. Mimi usijali kunihusu, nitapambana tu. Sasa hutaki nikwambie ukweli Chris mpaka unirudishie nguo zangu? Sijapenda kabisa mimi. Aliongea na kuondoka kwa hasira huku marafiki zake wakigura na kumtazama Christian ambaye alibaki amesimama ameganda tu kama sanamu akiwa na nguo zake hizo alizonunuliwa mikononi. Hakuwa na namna zaidi ya na yeye kuondoka taratibu kwenda mpaka kwenye ule ukumbi usaili unapoendelea. Akasubiri mpaka majira ya saa 4 za asubuhi hiyo aingie tena mchujo wa kuweza kutafuta vijana 50 bora watakaoingia kambini kuchuana kwenda mpaka kwenye awamu ya level ya 5 bora apatikane mshindi. Frida akikuwa darasani chuoni wakaendelea na vipindi, lakini akili yake ikagoma kabisa kuingiza chochote, akibaki amejinamia tu mwenyewe chini akiwa anawaza na kuwaza kumhusu Chris. Mbona uandiki chochote kile Frida? Sara alimuuliza wakiwa wamekaa karibu karibu hivi. Asielewi tu Sara. Yaani sipo vizuri. Kwa sababu ya Chris? I don't know, hata sijui. Au nimefanya makosa kujali mtu kuhusu anapolala? Nimefanya makosa kumkaribia? Watu hujafanya makosa Frida. Umefanya kitu kizuri. Unampenda. Sara, nijibu maana sielewi kwa nini mtu uumize kichwa kwa ajili ya mtu usiyemfahamu kiundani. Mkapiganiana mpaka mkaja Dar es Salaam hapa. Mnakaribiana tu bila hata sababu. Eti tu kisa kalala nje, oh, sijui oh, mbona. Sasa Mimi mbona sijali kuhusu habari za Chris wala hata za nani, na naishi tu. Unampenda wewe. Usijizungushe zungushe hapa. Sara, utaniuzi sasa hivi ujue. Da, na nikuuzi tu. Ushampenda lakini hamtofika popote pale. Wewe unajitafuta na yeye pia anajitafuta. Tafuta mtu ambaye anajitafuta tayari na sio atakaye kuwa ni mzigo kwako. Umsaidie akipata kubadilikia baadaye. Sara aliongea maneno ambayo yalimkera Frida. Akainuka na vitabu vyake na kwenda kukaa kwenye meza nyingine kabisa nyuma iliyokuwa iko wazi. Kulikuwa ni mbona Frida ameukimbia tena? Marafiki wengine wakamuuliza, si nimemchana ukweli? Kaanza kumpenda yule kaka tulikuwa tumetoka naye kule kijijini, wakati wanaume kibao huku mjini wenye pesa zao tu. Kawakataa kata kata. Na hata Andrea naye kaachana naye kisa tu. Kikosa kidogo tu. Kaka watu na kagari, HB yuko vizuri, anaanza kuhangaika na wakulima. Nimemchana ukweli. Uwe, halo. Wasichana wenzake hao waligonga mikono yao wakati wakiwa wanamsema Frida ambaye alikuwa yuko nyuma akiwatizama tu, wakiongozwa na Sara ambaye awali alikuwa ni rafiki yake mkubwa, lakini siku hizi wameanza kukaa mbalimbali kutokana na Frida kutopendezwa sana na ushauri wa rafiki yake shoga yake huyo anaokuwa anampa kila wakati, ambao unamshawishi kutumbukia shimoni. Upande wa pili, William alikuwa kwa jimama lake, yani mke wa mtu, amekaa kwenye sofa kifua wazi akiwa na buku tatu akicheza simu yake tu ya kiganjani. Chumbani kwa jimama hilo ambalo ndilo lilikuwa linamlea na kumpangishia chumba halali hosteli, limemnunulia gari na kumvisha nguo anazotaka na kila kitu anachokitaka. Jimama huyo alitoka bafuni kuoga akiwa na taulo jeupe na fupi lilikuwa limeacha mapaja yake wazi, akitembea minofu tu ikiwa inatikisika tikisika. William, vipi babe? Akakaa pembeni yake. Safi, tunaambia mami. Na kuona busy tu na simu, unataka tugombane? Nilikuwa napitia pitia tu mtandaoni hapa. Wewe si ulikuwa uko bafuni mami? Umeshaanza kuwaza mambo mengine kabisa yani. Lazima niwaze, si juzi juzi tu hapa, sijui jana mmetoka tu kwenye tour yako huko, kwa hiyo hako kafarida kako umeachana nako? Yes, na pete nimekavua. Maana nimesha kafurahisha tu tayari, maana kalikuwa kananifatafata sana ise. Umekaacha au kamekuacha? Usinidanganye hapa. Mama huyo alimuuliza William swali ambalo limkasirisha mpaka akasimama na kumtazama. Unanionaje? Mimi wa kuachwa na msichana mimi? Nitazame juu mpaka chini. Mimi ni wa kuachwa? Umeshaanza kuongea mambo yako wewe. Basi bwana, na wewe William unakasirika vitu vidogo tu hivyo, njoo basi. Akamvuta mkono na kumpakata mapajani mwake akiwa ni mnene kweli kweli. Sometimes unakera sana wewe. Nilikuwa nakutania tu bwana na wewe nawe. Mwanamume huyo mtu mzima alimwambia huku akianza kumpapasapasa William kwenye bukta yake, akimshika jogoo wa kijana huyo ambaye alikuwa yuko ndani ya bukta na kuanza kumpapasapasa kwa juu. Kwanza hujanijibu kuhusu 300,000 ambayo nilikuwa nimekuomba jana. Ya nini jamani Willy? Mume wangu hajanitumia pesa siku ya pili sasa, mimi mwenyewe akaunti yangu iko tupu. Ya nini tena jamani, watu nikwambia na kazi nayo. Kwa hiyo mpaka tuorozeshane matumizi siku hizi ndio tunapewa pesa. Hamna, nitakupa tu bwana. Lakini nimekumisi sasa hizi, tuachane kabisa na habari za pesa au tukimaliza na kukumbusha tena na tena. William alimjibu na mama huyo mnene ambaye alikuwa amempakata kijana huyo. Wakaangukia kitandani pamoja na mwanaume huyo bado alikuwa amemng'ang'ania jogoo wa William ndani ya bukta, akaingiza mkono kabisa na kumchomoa kwa nje. Wakianza kunyonyana denda taratibu, huku William akilichomoa taulo la mwanamume huyo likafunguka mwilini, akabaki mtupu kama alivyozaliwa. Akanyoa mguu wake mmoja mnene ambao ni sawa kabisa na miguu mitatu ya kijana huyo mwembamba kiasi ukiunganisha kwa pamoja. Akamwekea juu huku akiwa anachomoa bukta ya kijana huyo ambayo ilitupwa chini. Wote walibaki watupu kama walivyozaliwa. Wakaendelea kubadilishana mate na kupapasana papasana kila kona. William akamgeuza mwanamume huyo na kumweka chini, kisha yeye akamlalia kwa juu akipita kati ya mapaja yake manene na kuanza kumtomasa matiti yake makubwa taratibu taratibu, moja baada ya jingine. Willy jamani, alalamika huku akiwa anashika manyonyo yake mwenyewe kama mama anavyokuwa anamshikia mtoto wake wakati akiwa ananyonya, akimtaka kijana huyo aendelee na kazi hiyo asiache. Nje ya nyumba hiyo kubwa na nzuri, gari kubwa la kifahari likasimama mita kadhaa kutoka ilipo nyumba hiyo yenye geti kubwa.
Vioo vyeusi yani tinted vya gari hilo vinashushwa. Anaonekanika mzee mmoja wa makamo akiwa amevalia miwani ya kusomea akitazama geti la nyumba hiyo, huku pembeni akiwa na dereva wake anayemwendesha. Nisubiri, nashukia hapa. Je, kwa nini bosi, si tungeingia getini? Dereva alimuuliza. Mke wangu sijamwambia kama narudi leo kwa sababu tangu nisafiri kamera za nyumba nzima amezima, hata kule safarini pia nilikuwa sioni kitu chochote kile kinachoendelea hapa nyumbani kwangu. Sasa ndio nataka nikashuhudia tu mwenyewe. Nipe bastola yangu. Mzee, unataka ukafanya nini tena? Mbona bastola? Sitaki maswali, nipe bastola. Baki humu ndani ya gari mpaka nitakapokuwa nimekuruhusu kuja. Hii hapa mzee. Tafadhali kama ukikuta hali ya tofauti, dhibiti hasira zako, yule ni mkeo bosi. Dereva alimpa bastola yake ndogo, yani pistol, akimsisitiza bosi wake huyo ambaye hakumjibu chochote kile. Alichomeka bastola yake kiunoni na kuifutika kwa koti la suti alilokuwa amevaa, kisha katoka ndani ya gari hilo kubwa la kifahari akiwa anaelekea taratibu kwenye geti kubwa la jumba lake hilo. Haya bwana. Haya. Tumeishia hapo msikilizaji kwa leo. Burudani itaendelea katika sehemu msimu wa pili. Willy anakata hapa au ataishi? Ndani ya SMX hapo msikilizaji kuna msimu wa pili mpaka mwisho kabisa. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012 kujua nini kilienda mpaka mwisho kabisa wa simulizi. Tukutane huko. Bye.